Mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula, aje awasilishe maoni ya Bunge.
Mheshimiwa Spika, nianze kutumia fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameturuzuku uhai na afya njema. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 118 kifungu kidogo cha 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, nachukua fursa hii kukushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kuhusu utekelezaji wa majukumu na bajeti ya wizara fungu namba 58 kwa mwaka wa fedha 2022/23 pamoja na maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati kuhusu makadirio na mapato ya matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2023 na 24. Mheshimiwa Spika, taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu nne kama inavyoelezwa kwenye taarifa ukurasa wa kwanza na wa pili. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yote ya kamati iingie kwenye kumbukumbu za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/23 pamoja na uzingatiaji wa maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na ukaguzi wa miradi ya maendeleo, kwa mujibu wa kanuni ya 117 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la 2023, kamati ilikagua miradi ya maendeleo katika mkoa wa Tanga, Pwani na Dar es Salaam. Miradi iliyokaguliwa ni pamoja na mradi wa REA katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe, mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani, mradi wa ujenzi wa kituo cha kupozea umeme cha Chalinze, mradi namba 3272, mradi wa kupanua kituo cha kuzalisha umeme cha Kinyerezi, Kinyerezi 1 Extension megawati 185, na mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usambazaji wa gesi asilia katika mkoa wa Dar es Salaam, Lindi na Pwani, na kituo cha kupokelea gesi asilia cha Kinyerezi cha Gasco. Maelezo ya miradi hii yanapatikana katika kuanzia ukurasa wa 3 hadi wa 12 wa taarifa yetu, na mimi nitayasema kwa uchache sana. Nijielekeze tu kwenye mradi wa upanuzi wa kituo cha kuzalisha umeme cha Kinyerezi. Mheshimiwa Spika, mradi wa Kinyerezi 1 Extension megawati 185 ulibuniwa ili kuongeza uwezo na upanuzi wa kituo cha Kinyerezi chenye kuzalisha megawati 335. Mradi unahusisha usimikaji wa mitambo minne ya kuzalisha umeme na kuongeza uwezo wa njia ya kusafirisha umeme inayotokea Kinyerezi hadi Gongo la Mboto yenye msongo wa KV 132. Mheshimiwa Spika, mradi wakati tunaukagua ulikuwa umefikia asilimia 93.2. Kamati ilishuhudia mitambo mitatu kati ya minne ikiwa imewashwa kuingiza megawati 135 kwenye gridi ya taifa. Aidha, kazi ya kuunganisha mtambo wa mwisho ilikuwa inaendelea. Mheshimiwa Spika, katika taarifa ya wizara iliyosomwa hivi punde, taarifa inaonyesha mradi wa nne ambao ulikuwa bado kukamilika Sasa umekushawashwa. Kamati inaipongeza wizara kwa kutekeleza ahadi yake. Sasa Mheshimiwa Spika, eneo lingine ni maoni na ushauri kuhusiana na miradi hiyo ambayo ilienda kukaguliwa. Na maoni haya yanapatikana katika ukurasa wa 13 mpaka wa 15 wa taarifa yetu. Eneo la kwanza ni kuhusiana na changamoto za wakandarasi wa REA. Ni rai ya kamati kuwa kabla ya wakandarasi wa REA kupewa mikataba ya kazi, uchunguzi wa kina, yani due diligence, ufanyike ili kufahamu undani wao, kuepuka usumbufu katika utekelezaji wa miradi. Aidha, vipengele vya mkataba wa kampuni ya Tontam inayotekeleza mradi lote 39 viangaliwe na hatua kali zichukuliwe ili iwe fundisho kwa wakandarasi wengine ambao wamekuwa wakisuasua katika kukamilisha miradi yao licha ya kupokea fedha kutoka serikalini. Tatu, wakandarasi wazawa ambao wanatekeleza kazi zao vizuri, ni vema ukawekwa utaratibu utakaowezesha kupewa kipaumbele maalum ili wakandarasi wengine wakubwa wanaposhindwa, wakandarasi kutoka nje wanaposhindwa kukamilisha kazi zao, basi kazi hizi zipewe kwa wakandarasi wazawa. Eneo lingine ni kuhusu kuchelewa kwa miradi ya TANESCO. Na hapa tunashauri, tunapendekeza kwamba uchunguzi wa kina na penyewe ufanyike kwa wakandarasi wa nje ili kuepuka kukwama kwa miradi kunakotokana na maelezo kuwa wakati mwingine wanakuwa wamefilisika. Vile vile tunapendekeza kwamba serikali isiwaache peke yao wakandarasi wadogo wanaofanya kazi za subcontract kwa miradi mikubwa ya wakandarasi kutoka nje, na pale ambapo wakandarasi hawa wamefilisika, basi fedha ambazo zinakuwa ni kwa ajili ya performance guarantee ziweze kutumika kuwalipa wakandarasi wazawa. Tatu, kutokana na uwepo wa changamoto ya upatikanaji wa vifaa zikiwemo nguzo, wizara ihakikishe vifaa vyote vikiwemo nguzo za kutosha zinapatikana ili utekelezaji wa miradi usichelewe. Eneo lingine, kumekuwa na kuchelewa kwa kukamilika miradi ya TANESCO. Kutokana na kuchelewa huku, mapendekezo yetu ni kwamba TANESCO ijengewe uwezo ili uwezo wa kiutendaji wa kusimamia miradi uweze kuimarishwa ili miradi iweze kukamilika kwa wakati. Eneo lingine, TPDC iongeze kasi ya kuunganisha wateja kwa ajili ya matumizi ya majumbani na kwenye taasisi. Aidha, sekta binafsi ishirikishwe ili kuleta ufanisi hususan katika kusambaza gesi ya kutumia kwenye magari. Na mwisho, wizara isimamie kikamilifu mradi wa bomba la mafuta la kutoka Hoima hadi Chalinze ili ujenzi wa mradi huu uende kwa kasi na kukamilika kwa wakati. Mheshimiwa Spika, sasa ninajielekeza katika uchambuzi wa ukusanyaji wa maduhuli kufikia Februari mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha wa 22/23 wizara ilikadiria kukusanya shilingi bilioni 20.3. Hadi kufikia Februari mwaka 2023, shilingi bilioni 4.4 sawa na asilimia 22 tu zilikuwa zimekusanywa kama inavyoonekana katika kielelezo namba 2. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa chanzo hiki mara kwa mara kimekuwa hakifikii malengo inayojiwekea. Kamati inaona ipo haja ya kupunguza makadirio haya ili kuwa na uhalisia wa kukusanya mapato. Uchambuzi wa upatikanaji wa fedha kufikia Februari mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha wa 2022/23 Wizara ya Nishati ilitengewa shilingi trilioni 2.9 zinazojumuisha matumizi ya kawaida, shilingi bilioni 82.9 na shilingi trilioni 2.28 kwa ajili ya matumizi ya miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Februari 2023, wizara imepokea shilingi trilioni 1.5 sawa na asilimia 52.6 kama inavyoonekana kwenye kielelezo namba 3. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa fedha za maendeleo kutoka nje zilizopokelewa ni asilimia 39.8 tu. Kamati bado hairidhishwi na upatikanaji wa fedha hizi.
Eneo lingine ni kuhusu uchambuzi wa utekelezaji wa maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa kwa kiasi kikubwa wizara imejitahidi kutekeleza maoni, ushauri na mapendekezo ya kamati. Kwa baadhi ya hoja ambazo zilikuwa bado hazijatekelezwa kikamilifu, kamati itaendelea kusisitiza tena kuwa katika taarifa hii. Ni rai ya kamati kuwa utekelezaji wa mapendekezo na ushauri huo uende kwa kasi ili kusaidia kuimarisha sekta ya nishati kama inavyoainishwa katika aya ya 63 ya ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2025. Uchambuzi wa mpango na makadirio ya mapato na matumizi kwa wizara kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa malengo ya wizara na kwa mwaka wa fedha 2023/24 ni kama inavyoonekana kwenye taarifa ya kamati kwenye ukurasa wa 20. Uchambuzi wa makadirio ya mapato na mapato kwa mwaka wa fedha wa 22/23. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2020/23/24 wizara imekadiria kukusanya shilingi milioni 20.3 kama inavyoonekana kwenye kielelezo namba 5. Hata hivyo, kamati inapata mashaka na makadirio ya makusanyo haya kutokana na kukosa uhalisia. Itakumbuka kuwa katika mwaka wa fedha 2021/22 makusanyo kufikia Februari yalikuwa ni asilimia 28 tu. Aidha, katika mwaka huu wa fedha 2022/23 makusanyo kufikia Februari 2023 nayo yalikuwa ni asilimia 21.7 tu ya lengo. Kamati inaona ni vyema makadirio haya yawe ya uhalisia. Uchambuzi wa makadirio ya matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka wa fedha wa 2023/24 wizara inakadiria kutumia shilingi trilioni 3.04. Fedha hizi zinajumuisha fedha za maendeleo shilingi trilioni 2.96 na matumizi ya kawaida shilingi bilioni 87.9. Kielelezo namba 6 kinachanganua mchanganuo huu wa bajeti. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa bajeti ya wizara imeongezeka kutoka asilimia 4.9 kama inavyoonekana katika kielelezo namba 7. Kamati inapongeza serikali kwa kuona umuhimu wa kuongeza bajeti ya wizara hii. Hata hivyo, ongezeko la fedha za maendeleo kutoka nje ni asilimia 109.9. Kamati inapata mashaka na uhakika wa upatikanaji wake, hasa ikizingatiwa kuwa katika mwaka wa fedha 2020/22/23 hadi kufikia Februari 2023, wakati kamati ilipokuwa inapokea taarifa, upatikanaji wa fedha hizi ulikuwa ni asilimia 39.86 tu. Uchambuzi wa masuala mahususi. Mheshimiwa Spika, kamati imefanya uchambuzi wa masuala mahususi ambayo yana maslahi kwa taifa kama ifuatavyo. Hali ya upatikanaji wa umeme nchini. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Nishati ina jukumu la kuhakikisha kuwa wakati wote uzalishaji wa umeme na uimarishaji wa miundombinu ya kusafirisha umeme nchini unakuwa wa uhakika. Hata hivyo, pamoja na malengo haya, hali ya umeme bado si ya kuridhisha kutokana na umeme kuwa unakatika katika mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kufikia mwezi Februari 2023 uwezo wa mitambo ya kufua umeme iliyounganishwa katika mfumo wa gridi ya taifa ulikuwa megawati 1822.05 kama inavyoonekana katika kielelezo namba 10, sawa na ongezeko la asilimia 7.52 ikilinganishwa na megawati 1694.55 zilizokuwepo kufikia mwezi Juni mwaka 2022. Ni dhahiri kuwa ongezeko la megawati 127.5 ni dogo sana kuweza kuhimili kasi ya ongezeko la mahitaji ya umeme nchini kutokana na ukuaji wa shughuli za kiuchumi. Aidha, ongezeko hili dogo linaiweka nchi kwenye hatari ya kutoweza kuhimili changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza kwenye mitambo ya kuzalisha umeme na kusambaza umeme. Mheshimiwa Spika, kamati inaendelea kusisitiza umuhimu wa taifa letu kuwekeza zaidi rasilimali fedha kwenye sekta hii ili kuweza kuongeza na kuboresha miundombinu ya kuzalisha umeme. Naomba kurudia. Mheshimiwa Spika, kamati inaendelea kusisitiza umuhimu wa taifa letu kuwekeza zaidi rasilimali fedha kwenye sekta hii ili kuweza kuongeza na kuboresha miundombinu ya kuzalisha na kusambaza umeme.
Aidha, ipo haja ya kuimarisha usimamizi wa miradi na kuongeza kasi ya kukamilisha miradi ya kuzalisha umeme ambayo inaendelea nchini kwa sasa, hususan mradi wa kimkakati wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Hali ya mafuta nchini. Mheshimiwa Spika, uchambuzi uliofanywa na kamati umebaini kuwepo kwa akiba ya mafuta inayokidhi mahitaji ya nchi. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Julai 2022 hadi Februari 2023, akiba ya mafuta nchini imeendelea kuwa juu ya wastani wa siku za matumizi kwa zaidi ya siku 25, ikiwa ni zaidi ya asilimia 35 ikilinganishwa na siku 15 za akiba ya mafuta inayotakiwa kuwepo kulingana na matakwa ya leseni ya biashara ya jumla ya mafuta. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha Julai 2022 hadi Februari 2023, jumla ya tani milioni 4.2 za mafuta ziliingizwa kwa matumizi ya ndani ya nchi na nchi jirani kama inavyoonekana kwenye kielelezo namba 11. Mheshimiwa Spika, tangu kuanza kutumika kwa mfumo wa uagizaji mafuta kwa pamoja, mfumo umeimarika na kuendelea kuaminika na nchi takriban 7 na kuongeza kiwango cha mafuta yanayoagizwa katika nchi hizo kupitia mfumo huu wa uagizaji wa pamoja. Kamati inaipongeza wizara kwa kusimamia vyema uendeshwaji wa mfumo huu na tunasisitiza tusiruhusu jambo lolote liivuruge mfumo huu, kwani kuvurugika kwake kunaweza kusababisha mafuta haya kuondoka kwenye mfumo wetu nchini na hivyo kupoteza faida ya kiuchumi tunazozipata kutokana na mafuta haya kupitia nchini. Aidha, kamati inasisitiza kuwa uwepo wa mafuta haya kwenye hifadhi ya nchi yetu kutatuhakikishia uhakika wa kuwepo kwa mafuta nchini. Hivyo kama taifa tuna kila sababu ya kuhakikisha hatuipotezi faida hii. Mheshimiwa Spika, kuendelea kwa vita kati ya nchi za Urusi na Ukraine tangu mwezi Machi mwaka 2022 kumeifanya dunia kushuhudia uwepo wa athari za kiuchumi zitokanazo na kuongezeka kwa bei ya mafuta kwa kiwango kikubwa, na hivyo kusababisha kuwepo kwa changamoto ya upatikanaji wa dola za Marekani. Nchini kwetu, kampuni za mafuta zimejikuta zikichelewa kulipia shehena zao za mafuta na hivyo shehena hizo kubaki katika maghala ya mafuta nchini chini ya uangalizi wa mletaji wa mafuta hadi pale atakapolipiwa. Hali hii imesababisha uhaba wa nafasi ya kupokelea shehena nyingine za mafuta, jambo ambalo linasababisha kupungua kwa ufanisi wa mfumo wa BPS. Mheshimiwa Spika, ili kuondokana na changamoto ya upatikanaji wa dola za Marekani na hivyo shehena za mafuta kulazimika kubaki katika maghala nchini chini ya uangalizi wa mletaji, ni rai ya kamati kuwa serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania ione umuhimu wa kuongeza kasi ya uuzaji wa dola za Marekani katika soko. Aidha, mapitio ya haraka ya mwongozo wa uendeshaji wa shughuli za fedha kwa mwaka 2020 yanahitajika ili kuondoa vipengele vinavyokwamisha kufanyika kwa interbank foreign exchange. Sambamba na hilo, serikali ihakikishe kuwa mafuta yanayoenda nchi jirani yanalipiwa na nchi husika na kwamba fedha zetu za kigeni zitumike kununulia bidhaa za nchi yetu pekee ili kupunguza mzigo unaobebeshwa nchi yetu katika kulipia bidhaa za nchi jirani. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nijielekeze kwenye maoni na ushauri wa mapendekezo ya kamati ya ujumla. Mheshimiwa Spika, baada ya uchambuzi huo wa kina, kamati inapenda kutoa maoni na ushauri wa mapendekezo na mapendekezo kama ifuatavyo. Kuhusiana na shirika la ugavi wa umeme Tanzania, yani TANESCO, ni mapendekezo ya kamati kuwa ili kuepuka changamoto za kuchelewa kutekelezwa kwa miradi kwa wakati kama ambavyo imebainika kwenye ukaguzi wa miradi, TANESCO inapaswa kuwa na mkakati wa usimamizi wa miradi ili miradi hiyo iweze kutekelezwa kikamilifu. B, kutokana na deni la mauzo ya gesi kutoka TPDC kwenda TANESCO kuendelea kukua hadi kufikia shilingi bilioni 720 wakati wa uchambuzi wa taarifa ya wizara, kamati inashauri kwamba mwaka huu wa fedha, mwaka 2023/24, deni hili lote lilipwe kwa mkupuo. C, taasisi za serikali zinazodaiwa ankara za umeme shilingi bilioni 334.8. Kwa mara nyingine, kamati inaishauri hatua za makusudi zichukuliwe ili deni hili lilipwe kabla ya mwaka wa fedha huu tunaoenda nao kukamilika.
Kutokana na ari kubwa ambayo nchi inayo katika kutekeleza miradi mikubwa kama mradi wa bwawa la umeme la Julius Nyerere, serikali iangalie ianze mradi mwingine mkubwa wa kuzalisha umeme kama huu kwa kutumia fedha zetu za ndani ili kuongeza uzalishaji wa umeme nchini. Wakala wa umeme vijijini REA. Mkakati wa serikali kutaka kuwasaidia wakandarasi wa nje kwa kuwapatia dhamana letter of credit ujielekeze kwa wakandarasi wazawa ambao ni wazalendo ili kuwainua. B. Vipengele vya mkataba wa kampuni ya Tontam inayotekeleza mradi lot namba 39 viangaliwe na hatua kali zichukuliwe ili iwe fundisho kwa wakandarasi wengine ambao wamekuwa wakisuasua katika kukamilisha miradi licha ya kupewa fedha za serikali. C. Pamoja na jitihada zinazofanywa na wizara na serikali katika kuhamasisha nishati safi ya kupikia, serikali katika mipango yake iwezeshe matumizi ya majiko ya umeme yenye pressure, yani pressure cooker, zinatumia umeme kidogo pamoja na mkaa mbadala unaotokana na makaa ya mawe, Rafiki Briquette, ambao umethibitishwa kutokuwa na hewa kemikali zinazosababisha uchafuzi wa mazingira na kuhatarisha afya ya watumiaji. Aidha, serikali ione namna ya kupunguza kodi za uingizaji wa majiko ya umeme yenye presha ili wananchi waweze kuyamudu. Shirika la Maendeleo ya Petroli, yani TPDC. A. Kamati imebaini kasi ya usambazaji wa gesi majumbani na kwenye taasisi bado hairidhishi. Kuhakikisha kampuni 20 ambayo yamepewa idhini ya ujenzi wa vituo vya kujaza gesi yanaanza ujenzi huo mara moja. Mahitaji ya gesi nchini yameongezeka ikilinganishwa na hali ya uzalishaji ilivyo. Kamati inatambua mpango wa serikali wa kuendeleza vitalu kikiwemo kitalu cha Ruvu. Kamati inasisitiza uzalishaji katika kitalu hiki uanze mapema na vitalu vingine ili kusaidia katika uzalishaji wa umeme nchini na matumizi mengine ya majumbani na viwandani. C. Tangu kuanzishwa kwa mfuko wa pamoja wa mafuta na gesi kuanzia mwaka 2016-17, kiasi cha shilingi bilioni 342.34 zimekusanywa. Kamati inatambua nia ya serikali ya kuhakikisha fedha hizi zinasaidia vizazi vijavyo. Hata hivyo, kutokana na nia ya kuendeleza miradi ya TPDC, kamati inaishauri serikali kuharakisha kuleta marekebisho ya sheria ili katika mwaka huu wa fedha 2023/24 iweze kupitishwa na bunge lako. D. Kwa kuwa kampuni tanzu ya TANOIL ina umuhimu wa kimkakati katika biashara ya mafuta nchini, kupitia ushiriki wake kwenye biashara hii kunaiwezesha serikali kuwa na jicho la moja kwa moja katika kuisimamia sekta hii. Ili TANOIL iweze kutimiza majukumu yake kikamilifu, ipo haja kwa kampuni hii kupewa kila aina ya msaada unaohitajika ili iweze kujiimarisha kwa kuwa na wafanyakazi wenye taaluma ya juu waliojengewa uwezo katika masuala ya biashara ya mafuta. Aidha, TANOIL iwezeshwe kimtaji ili kuweza kujenga mtandao mpana na imara wa kibiashara hapa nchini. Mamlaka ya Udhibiti wa Mkondo wa Juu wa Petroli, yani PURA. Kamati inarudia ushauri uliotoa mwaka 2022 kuhusu kuharakishwa kwa mchakato wa kunadi vitalu vilivyo wazi maeneo ya nchi kavu na baharini katika duru ya tano, hasa ikizingatia kuwa mahitaji ya gesi nchini yameongezeka ikilinganishwa na hali halisi ya uzalishaji ambayo ni ndogo. Kwenye eneo la mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati maji EWURA, Mheshimiwa Spika, jukumu la kuweka vinasaba kwenye mafuta awali lilikuwa linatekelezwa na EWURA. Hata hivyo, baadaye jukumu hili lilihamishiwa kwa TBS. Kamati imebaini kuwa kumekuwa na changamoto katika utekelezaji wa jukumu hili, ikiwa ni pamoja na TBS kushindwa kutengeneza vinasaba vyake kama ilivyoshauriwa awali. Kamati inashauri A, TBS iwezeshwe ili iweze kutengeneza vinasaba hivyo na hivyo kusaidia kupunguza gharama katika bei ya mafuta, na B, TBS iwezeshwe kwa kuwa na watumishi wa kutosha na vitendea kazi ili kuifanya kazi hii kwa weledi unaostahili. Wakala wa uagizaji mafuta kwa pamoja. Mheshimiwa Spika, kutokana na hatari inayoweza kutokea ya upungufu wa mafuta nchini kutokana na ukosefu wa dola za Kimarekani nchini kwa ajili ya kulipia shehena za mafuta zinazoagizwa kutoka nje, Serikali ikiongozwa kwa kushirikiana na Benki Kuu ichukue hatua za makusudi kuhakikisha nchi inakuwa salama. Kampuni ya uendelezaji wa joto ardhi, yani TGDC. Sheria ya sasa inatambua rasilimali ya joto ardhi kuwa ni madini. Hata hivyo, matumizi makubwa ya joto ardhi ni katika umeme. Mkanganyiko huu unasababisha wawekezaji kushindwa kuja kuwekeza. Ni rai ya kamati kuwa serikali ione umuhimu wa kuleta sheria itakayowezesha rasilimali joto ya ardhi kujulikana kama nishati ili kusaidia kupata uwekezaji wa kutosha. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe Mheshimiwa Spika wetu Dr. Tulia Ackson mbunge kwa uongozi wako thabiti. Pamoja nawe namshukuru sana Naibu Spika Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu mbunge na wenye viti wote wa bunge kwa uongozi imara unaowezesha utekelezaji mzuri wa majukumu ya shughuli zetu za kibunge na kikatiba. Mheshimiwa Spika, kwa namna ya pekee nawashukuru sana wajumbe wa kamati ya nishati na madini, kwanza kwa heshima walionipa mimi kuwa mwenyekiti wa kamati pamoja na mwenzangu Mheshimiwa Judith Kapinga mbunge kuwa makamu mwenyekiti wa kamati. Tunawaahidi ushirikiano wa kutosha katika kusimamia sekta hii. Aidha, tunawashukuru sana wajumbe kwa kujitoa wakati wote wa ziara, wakati wa uchambuzi wa bajeti ya wizara hii. Taarifa hii ya kamati ni juhudi za wajumbe hawa ambao wana weledi mzuri katika sekta hii ya nishati kwa ujumla. Naomba kwa heshima majina ya wajumbe wengine yaingie kwenye taarifa rasmi. Mheshimiwa Spika, namshukuru sana Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Yusuf Makamba mbunge, Naibu Waziri Mheshimiwa Stephen Byabato mbunge, Katibu Mkuu Injinia Mramba, Naibu Katibu Mkuu ndugu Athmani Mbutuka pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Nishati kwa ufafanuzi na ushirikiano wanaoipa kamati katika kutekeleza majukumu yake ya kikatiba wakati wote. Mheshimiwa Spika, namshukuru kipekee Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi NDC kwa kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Aidha, namshukuru Kaimu Mkurugenzi wa Idara ya Kamati za Bunge ndugu Michael Chikokoto NDC, makatibu wa kamati yetu ndugu Pamela Pallangyo na ndugu Onesmo Laulau, ndugu Jessica Sanga na msaidizi wa kamati ndugu Rukia Shabani pamoja na watumishi wote wa ofisi ya Bunge kwa kutuhudumia wakati wote wa kuchangia na kuchangia kukamilika kwa taarifa hii kwa wakati. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, sasa naomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Nishati fungu 58 kwa mwaka wa fedha 2023/24 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge. Waheshimiwa wabunge, haya ndiyo maoni ya kamati yetu juu ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati.